Na zaidi ya hapo, Kiswahili ni lugha rasmi ya mawasiliano kwa nchi za Umoja wa Afrika, yani AU. Ukiangalia hapo ni kwamba Kiswahili kimevuka sasa kutoka ndani ya eneo lake la asili, kimekwenda mpaka Afrika katika muktadha huu. Na Lewis na wenzake wanathibitisha kwamba Kiswahili kimekuwa lugha unganishi kwa mamilioni ya watu wanaotumia lugha tofauti ndani na nje ya Afrika Mashariki. Lugha unganishi kwa maana gani? Inapotokea mathalan Mnyakyusa amekutana na Mchaga, Mnyakyusa hajui Kichaga na Mchaga hajui Kinyakyusa, Kiswahili kinaweza kutumika kuwaunganisha. Ndio dhana ya kuwa lugha unganishi katika muktadha huu. Sasa Lewis anatuambia kwamba sasa hivi Kiswahili kimekuwa ni lugha unganishi ndani na nje ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo maana yake mawanda ya matumizi ya Kiswahili kama lugha unganishi yameongezeka kutoka mipaka yake ya awali. Na BBC wanasema Kiswahili kinazungumzwa na watu zaidi ya milioni 200 kwenye nchi zaidi ya 10 barani Afrika. Kwa hiyo katika muktadha wa nchi, kuna nchi zaidi ya 10 barani Afrika ambazo zinatumia Kiswahili. Sasa wakati BBC wanasema hivyo, wakiziangazia nchi, UNESCO wanakiri kwamba Kiswahili ni miongoni mwa lugha 10 kubwa zinazozungumzwa zaidi duniani. Unaweza kuona sasa. Kwa hiyo sasa tumeshaenda kwenye swala la udunia zaidi. Kwa hiyo dhana ya umataifishaji inakuja wakati mwafaka, wakati dunia inakitambua Kiswahili. Na ndio maana Kiswahili kimepewa nafasi kwamba ni lugha kubwa duniani, na kwa hiyo tuitengenezee siku ya maadhimisho yake. Na kwenye maadhimisho hayo tutakutanisha wataalamu mbalimbali. Sasa wakati tunakipeleka Kiswahili kwenye uga huo wa kimataifa, tunatakiwa kuwa na nyenzo za kutuvusha. Na mtazamo wetu unatakiwa kuelekea kwenye hizi nyenzo ili tukifikishe pale ambapo tunafikiri ni mahali mwafaka kuwapo kwa sasa. Miongoni mwa nyenzo ni kuwa na dhamira na utashi wa kisiasa. Kwa sasa hivi sio shida. Nafikiri wote ni mashuhuda, mmeona sasa hivi serikali iliyopo madarakani kwa sasa hivi na jinsi inavyopambana kukikuza Kiswahili kama bidhaa. Pamekuwa na makongamano, mawarsha, semina za ujengaji ufahamu kuhusu Kiswahili. Kwa hiyo kuhusu utashi wa kisiasa na dhamira yake kwa sasa hivi sio shida. Na kama sio shida, kama serikali imejitanabaisha kukibidhaisha Kiswahili kwenye mataifa mengine, maana yake tayari fursa ya sisi Waswahili kukipeleka Kiswahili huko iko wazi, kwa sababu tayari tuna nguvu ya serikali nyuma yetu. Kitu cha pili ni mbinu na mikakati. Hapa kwenye mbinu ndipo ambapo vyombo vya habari vinaingia. Tunapokuwa na vyombo vya habari, tunaweza tukavitumiaje kama mbinu yetu ya kutufikisha huko kwenye umataifishaji wa Kiswahili, ili tuweze kukiuza Kiswahili chetu, sio tu watu wazungumze, lakini kituletee pesa, na pesa iweze kutuendeleza kama Waswahili wa Tanzania. Baada ya hapo, tunajiuliza kuhusu ubora wetu na bidhaa yetu. Kwa asili yake Kiswahili pale kilipo, kama Kiswahili ni lugha bora tu, na kwa hiyo bidhaa tulionayo ina ubora unaouzika. Ndio maana tunaambiwa kinazungumzwa kwenye nchi zaidi ya 10 Afrika, lakini miongoni mwa lugha 10 zinazozungumzwa zaidi duniani. Kwa hiyo bidhaa ipo nyumbani kwetu na ina ubora. Sasa swali linakuja kwenye ubora wa wasilishaji wa hiyo bidhaa yenyewe kwa walengwa, yaani masoko mapya ya Kiswahili kimataifa. Hapa ndipo patakuwa ni mhimili wa mjadala wetu kwenye wasilisho hili. Vyombo vya utangazaji vinahusika sana kwenye ufanikishaji wa mauzo ya bidhaa hii tunapokwenda kwenye umataifishaji wa Kiswahili. Na kitu cha kwanza kabisa ni ufasaha wa kile kinachowasilishwa. Sisi tunajinasibisha kwamba ndio wenye Kiswahili chetu, lakini sio sisi tu, kuna wenzi wetu, majirani zetu, na wao pia wanajinasibisha kwamba Kiswahili. Sisi tunashindanaje na wao? Tunatakiwa tushindane nao katika ubora wa bidhaa tunavyoiwasilisha. Bidhaa yenyewe kama yenyewe haina shida, sisi tunakwenda kuiwasilisha, tunawasilishaje? Pili, lugha fasaha inakifanya chombo cha habari kukubalika na kuaminika. Nuzulak wakati anafanya wasilisho lake pale alizungumzia dhana ya kuaminika. Kwa hiyo sio tu kwenye uhalisi na usahihi wa habari, lakini pia hata kwenye usahihi wa uwasilishaji wa maudhui ya kihabari kwa kupitia lugha yetu ya Kiswahili.
Ukiwasilisha vizuri utaaminika, ukiwasilisha vizuri utawajibika na utakubalika. Sasa tunatakiwa kufikia huko, na tukiweza kufika huko, Kiswahili sasa itakuwa ni lugha ya dunia. Kama tunaota hicho kitu, tunaweza kuwa na ndoto hiyo, inaweza kuwa lugha ya dunia. Na kwa maana hiyo kitakuwa Kiswahili tena sio cha pwani kama ilivyoonekana kwenye asili yake. Kwenye asili ya Kiswahili inasemekana ni lugha ya watu wa pwani Afrika Mashariki, kama ramani ile pale inavyoonyesha ukanda wote wa rangi ya kahawia ni ukanda wa pwani ambako tunaamini Kiswahili kilianzia. Lakini tukichukua picha hii tunayokwenda nayo sasa hivi, tutahama kutoka kwenye eneo dogo la kukiweka Kiswahili katika eneo dogo, ikawa ni lugha ya watu wengi duniani. Sasa kwenye vyombo vya habari vya utangazaji, Kiswahili kina ubora gani tunavyotumia huko? Na sisi hapa ni watumiaji wazuri sana wa Viswahili. Nasema Viswahili kwa sababu hatuna Kiswahili kimoja kilichonyooka ambacho kinaweza kutambulisha kama hiki ndio Kiswahili chetu. Kwenye vyombo vya habari ubora upo kwa kiasi fulani, hatuwezi kubeza, lakini bado unakabiliwa na changamoto nyingi sana. Vyombo vya habari vya utangazaji na vile visivyo vya utangazaji vina changamoto kubwa nyingi katika maeneo yafuatayo. Mwaka jana tulifanya utafiti na ndugu yangu Mwakalosi, na kwenye utafiti huo tulifanya mwezi Juni mwaka jana. Utafiti huo ulibainisha maeneo kadhaa yanayoonekana kwamba yana shida kwenye vyombo vya habari. Kwanza kuna eneo la matamshi. Hapa kwenye matamshi, zaidi ya kuchanganya hizi sauti kama zinavyoonekana hapo, sauti za s na th, sauti za l na r, sauti za z na th, pameonekana pana shida kubwa tena ya udondoshaji wa baadhi ya sauti wakati wa matamshi. Kwa mfano, mtu baada ya kusema huyu anasema huyu, lakini pia kuna matatizo ya ubadilishaji wa kitamko gani ikae mahali gani. Hapa nilikuwa nafuatilia pia hata wawasilishaji hapa, mtu anasema maudhui badala ya maudhui, inadondokea pale, unaona ile zu na dhu. Kwa hiyo ni maeneo ambayo yana shida, na ukikosea kwenye matamshi kuna uwezekano wa kupotosha maana. Ukikosea kwenye matamshi kuna uwezekano wa kupotosha maana. Wakati fulani unaweza ukaongeza maana au ukatambulisha maana isiyokusudiwa, au wakati fulani ukaharibu maana. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa makini wakati tunatamka maneno yetu. Pia tuliona kuna changamoto katika masuala ya kimsamiati na uteuzi wa maneno tunayoyatumia kwenye utangazaji. Labda kuweka swali hili kwenye muktadha, kwa mfano tunaofuatilia matangazo ya mpira utasikia hapa ni Tanzania, hapa ni Dar es Salaam, karibu uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo unapigwa mtanange kati ya hivi na hivi na hivi na hivi. Shida yangu mimi sio hapa Tanzania wala sio hapa Dar es Salaam. Shida yangu ni hapa ni uwanja wa Benjamin Mkapa. Uwanja wa Benjamin Mkapa haipaswi kutumika pale, na sijui kama mnajua hicho kitu. Uwanja ni eneo maalum la ubobevu wa kimaarifa, na wingi wa neno uwanja ni nyanja. Lakini alipaswa kutumia neno gani? Alipaswa kutumia neno kiwanja. Hapa ni kiwanja cha Benjamin Mkapa, na wingi wa kiwanja ni viwanja. Lakini watu tumezoea na hatuoni kama kuna shida, lakini kwa wabobevu wa lugha na wanajisikia kitu fulani ambacho hakijakaa sawa. Kwa hiyo kuna shida wakati fulani ipo mifano mingi inahusiana na hiki kitu, na mingine leo imepatikana hapa. Bahati mbaya notebook nimeisahau pale, nilikuwa nimeinote hapa hapa wakati tunaendelea na hili jambo, na sisi ndio ambao tunaenda kufanya kazi huko au tunafanya kazi huko. Kuna changamoto ya kuweka msamiati mahususi kwenye muktadha mahususi. Asante, nashukuru sana, nashukuru kwa ukarimu wako. Labda kwa dakika moja tu, hapa kuna mtu alikuja kufanya wasilisho akasema nawakilisha. Wa kwanza kabisa akasema nawakilisha baada ya neno nawasilisha. Aliyefuata alisema kuwa na bodi zenye wanahabari wakongwe. Akasema kuna vituo vina hao watu kasoro kituo kimoja. Kasoro kituo kimoja ni shida. Sema isipokuwa kituo kimoja. Kasoro ni dosari. Kwa hiyo hata kusema isipokuwa imekuwa ni shida. Alafu kuna mtu mwingine amesema kuchakata maudhui badala ya maudhui. Kuna mtu amesema vituo 51 badala ya kusema 51.
Unaweza kama vitu unaona vitu vidogo vidogo, lakini kwa wamilisi wa lugha unaona ni changamoto. Kuna mtu amezungumzia vigezo akasema vigezo, vigezo badala ya vigezo. Mtu anasema mapungufu, alikuwa anataja mapungufu akasema pungufu la kwanza ni lipi? Mapungufu umoja wake inapaswa kuwa upungufu, na hii ipo kwenye ngeli sawa sawa na ugonjwa, magonjwa, upungufu, mapungufu. Kwa hiyo akasema pungufu la kwanza, akifikiri yuko sahihi, haikupaswa kusema pungufu la kwanza, alipaswa kusema upungufu wa kwanza. Mwingine akasema tathmini badala ya tathmini, na kadhalika na kadhalika. Alafu kuna mwingine akasema lakini pia kupanga vipindi hivi hivi, lakini pia, angalia shida ya kimuundo hapo. Unaweza kufikiri kitu kidogo, lakini na pia haviwezi kwenda pamoja. Wakati lakini inakupa mtazamo tofauti wa hoja uliokuwa ukiwasilisha awali, pia inakupa nyongeza ikikazia hoja iliyotangulia awali. Hiyo vitu haviwezi kwenda pamoja. Kwenye utafiti wangu mimi tuligundua makosa zaidi ya 36 yanayohusiana na miundo tu. Makosa ya kimuundo kama haya, lakini pia na vitu namna hiyo. Kwa hiyo wakati fulani unakuwa kama unajichanganya, haiwezi kuwa lakini alafu ikawa pia wakati huo huo. Kwa hiyo kuna shida za kimuundo, na ndio hoja ambayo ilikuwa inakuja hapo. Hata upatanifu wa kisarufi kuna shida. Kuna watangazaji huko wamekuwa mara kwa mara wakirudia changamoto ambayo kaka yangu Charles Hillary aliwahi kuizungumzia kuhusu matumizi ya neno wimbo kumaanisha umoja, lakini watangazaji wanasema nyimbo wakimaanisha umoja. Kwa hiyo angalia, wakongwe kama hawa walishawahi kudokeza vitu kama, lakini mpaka leo unasikia Diamond Platnumz ametoa nyimbo yake mpya, ametoa nyimbo yake mpya. Unajiuliza kuna upatanisho gani wa kisarufi kati ya namba na tukio? Namba ni wimbo mmoja, unapaswa kuwa kwenye wimbo na ni mmoja, lakini nasema nyimbo. Kwa hiyo kuna na shida fulani, na shida hii inatokea kwenye upatanifu wa kisarufi, lakini pia hata upatanifu wa kimaana. Watu wamekuwa, juzi nilikuwa nasikiza mtangazaji mmoja akifanya uchambuzi kuhusu mechi ya Simba na Prisons, na alikuwa akifafanua Shomari jinsi alivyong'ara kwenye ule mchezo. Akasema kwenye mechi ambazo ni ngumu kama zile za kimataifa ni aghalabu kumuona Shomari Kapombe aki overlap na kupiga cross kama vile, lakini kwenye mechi rahisi kama hii unamwona amepanda, ameassist, ame hivyo. Sasa lugha yangu hapo, shida sio Shomari amefanya nini, shida ni matumizi ya neno aghalabu. Wakati anafikiri aghalabu ni mara chache, kumbe aghalabu anamaanisha mara nyingi. Hao ndio wachambuzi wetu, afu wako yani hawana habari ya kufikiri kuhusu usahihi wa lugha na kadhalika. Kwa hiyo msingi wa changamoto hizi ni nini? Kwenye utafiti wetu tumebaini kwamba kuna shida kwenye vigezo vya uajiri, vigezo vya umahiri wa lugha ya Kiswahili.